Ikabidi nimejibebesha mimba.
Ukawa na mimba.
Kaniambia nimekaa naye miaka 2 yote.
No, baby boy.
Yeah, my son. But now kujibebesha mimba, kumbe ndo miba ya kujidunga uambiwi pole.
Wanasema huwezi shika mwanaume na mimba.
Ah, hawezi.
Hiyo mambo ya zamani.
Kama mwanaume ni wa kukupenda atakupenda tu. Kama ni wa kukula raha na wewe atakula raha tu na atakuacha.
Atakuacha.
Kama wewe si type yake. Acha nikwambie leo. Kama wewe si type yako.
Lakini sasa wewe kweli, wewe sasa si type ya nani? Wewe mrembo hivi.
Urembo hiyo si ndio kusema ndio type ya mtu.
Eh?
Kutoka wakati huo ndo nilijua sasa urembo kujua kufanya nini yote sio.
Kumbe kuna mwenye mimi si type yake.
Unaweza pata mwanaume mwenye amepata mwanamke hajui kufua, hajui kupika, hajui chochote, ni ule.
Lakini huyu ndo anampenda.
Lakini huyu ndo anampenda tu.
Lakini unajua kupika, unajua kufua, watengeneza nyumba vizuri, mambo sawa, kila kitu sawa.
Kupika najua.
Lakini tena
Kuna ule Mungu amenitengea kando tu.
Mungu atafungua njia kwa wakati wake.
Kwa wakati wake.
Amazing, amazing. Wewe umekuwa na journey.
So safari ni mrefu, ni mrefu, ni mrefu, ni mrefu.
Eh? Umekuwa na journey ya up and down.
Alafu Unapata wanaume wengi hawapendi kuambiwa ukweli. Kwa sababu kama ukimwambia ukweli sijui ni anakasirika. I really don't know, lakini sielewi.
But I think sometimes wanawake pia wanakuwa na expectation. Like ukienda kwa mwanamume mnaketi naye unataka kumbadilisha fulani fulani. There was a story that tumekuwa tukiongeongea hapa ya Grace Ekirapa na Tokodi, ya kwamba alikuwa kuna vile Grace ni mwokovu, Tokodi alikuwa mtu wa hapa kule, so alitaka kumbadilisha badilisha sana, na unajua inachangia pia sometimes for
Yes, sure.
I think if you want to change somebody, you unafaa kuwa na tactic. Sikuwe ni wewe naye, as in you supposed to have a way of doing it in a smart way.
Umesikia wakati nilikwambia nilikuwa nataka mchungaji sana. So that was my prayer.
So ulitaka huyu jamaa wako umempata hapa.
Sikuwa nataka kenye Mungu anataka mimi nipate, nataka kenye mimi nataka Mungu akubali.
So huyu jamaa wako ulitaka awe kama mchungaji.
Si hivyo ndo nilitaka.
Si mchungaji lakini unaona mchungaji kwake.
Exactly. Okay, alikuwa mchungaji, alikuwa mchungaji kwa sababu alikuwa ni mtu wa kanisa, anahubiri.
It is the same story.
So mimi kwa akili yangu nilitaka mchungaji. So kwa akili ule pande ile alitaka mtu mwenye ameokoka. Lakini akaendea mwenye hajaokoka. Kama unataka kubadilisha mtu, usimbadilishe saa ile mko kwa ndoa. Ni hapa kwa uchumba.
Uchumba hapo pole pole.
Kama hapo kwa uchumba mambo yote ikishindikana, wachana nayo. Don't force.
Don't force.
So that is it.
Yeah. Kuongelea uchumba mambo ni mengi.
Mambo.
Kuchumbiana, kulikuwa na huyu Joy, Joey na kuna alikuwa kwa imekuwa kwa mtandao kuanzia jana, kesi yake amepatikana alimuua Monica, na inasemekana pia kulikuwa na uchumba pale, na pia alikuwa na huyu mtangazaji Maribe, mtangazaji huyu ambaye alikuwa pia kwa hiyo kesi, inasemekana yeye hakuua, hakupatikana na makosa, lakini makosa yake pia ilikuwa ya uongo. Makosa yake ni uongo, kuna kitu alidanganyia, but si muuaji. Lakini unaona, kwa hiyo mambo yote kuna uchumba. Alikuwa mchumba wa Maribe, alikuwa mchumba wa Monica. The whole thing goes like that. Na watu wengi wamekuwa very sad about Joy kustakiwa. I've been seeing reaction kwa people are very sad about that, and people are really praying for him because wakati the background ya Joy is a Christian background. Amekuwa kanisani, ameimba kwa kwaya kanisani. The parents say huyu alikuwa mjamaa wa kanisa, but I don't know where his life changed some way, and all of us sometimes we change. But after ako kwa kesi, he came back to God and he was even doing gospel music. Hata jana amerelease a new music. It's on YouTube. Amerelease jana tu after two kesi imeisha hivi pap, the song was uploaded on YouTube. So hii uchumba hii, sometimes you can think somebody is like this. Kama Joy, maybe yule msichana ambaye alikuwa anamjua Joy zamani alikuwa mtu wa kanisa, anaweza fikiria bado ni yule wa kanisa, unaelewa? But along the way Mambo ni mingi.
Mimi nitakwambia.
Along the way mambo ni mingi. Huyu jamaa si pastor tena.
Mimi nitakwambia, unaona kwa mambo ya uchumba, kwa mambo ya watu wawili wanaopendana, hata si wawili, kwa sababu kwa wale wawili wanaoaminiana, loyalty ni kitu yenye imekosekana sasa sana kwa uchumba.
Kwa uchumba, ya.
So hizi love tragedy and love triangle, love square, love circle, sisi huwa tunajitakia. Unaona kabisa kuna hizi tunaita signs zenye unajua kabisa huyu mtu chenye anafanya si poa, but bado umeshikilia tu, hutaki kukubali.
Shikilia.
Hizo ndo zinakufanyanga unajipata kwa kesi ambazo haungekuwa hapo, kwa sababu unaona kabisa huyu mtu yuko sawa, but hautaki kukubali kuna shida hapo kabisa. Unapata amecheat na hamjaoana bado, unapata kabisa amekuwa na fulani, amekuwa na beshte yako, hata si na fulani, amekuwa na beshte yako, lakini unajiambia maybe ata change. Nini itafanya change? Maombi si ndio inasimamisha ndoa? Hata umuombe mpaka siku gani. Urembo si ndio inasimamisha ndoa? Mwenye anataka kusimama atasimama tu. Mimi kama ni kuomba, niliomba mpaka mlimani, lakini ilifika mahali nilikuwa nalala, ako na kisu yake huko na kona yangu huko, akigeuka nageuka.
Eh?
So na nilikuwa Tupa ni tupe.
Tupa ni tupe.
Ikafika mahali nikajiambia Mungu, kuliko niendelee kukaa hapa nikingoja kisu ya tumbo ama mimi nipige, cause nilikuwa nafika mahali najiambia God. Na wakati ilifika, I have a cousin of mine mwenye sahii ako sentenced to death.
Hapo kwa kisu kwanza. Hiyo mambo ya kisu, mlianza aje kulala na kisu?
Okay. Wakati nilipata mimba, alikataa, akasema niende nitoe, na mimi nikakataa, nikamwambia kuliko nikakufe, wacha nikae naye. So tuliishi na mapigano, tukaishi na mvutano ya umekataa kutoa, so utakula kiburi, na mimi niko na zile ni yako, niko sure ni yako, utalea. So nikajaribu sana kushika, alafu niliishi, mamangu ameishi kuniambia unaficha ndoa, so mimi already nilikuwa nishajititle kwa akili yangu niko na ndoa, so hata mtu angeniuliza ningemwambia I'm married, tena happily married, but inside I know there is nothing like happiness.
Mambo iendi.
Ningefunika aibu mingi. So ile vita yote tulikuwa nayo, alikuwa akienda mahali kuna story fulani ya mtu ameuliwa, anakuja anakuonyesha, anakwambia wanawake mko na kiburi sana, mnafaa mfanyiwe hivi. So mimi kwa akili yangu nilikuwa najua, alafu alikuwa ni mtu wa kuangalia sana mauaji, hizi the Sinema za mauaji.
Sinema.
So nilikuwa najua mtu dakika yoyote anaweza fanya nini, anaweza nihami. So nalala nimejihami ama nalala nimeficha visu zote chini ya fridge. Tulikuwa na Asije akapata.
Asije akapata.
Nalala nimeficha kila kitu. Juu nilikuwa already na uoga.
Yale kulikuwa na uoga fulani kwa maisha yako.
Kuna incident ili happen karibu na sisi. Kuna mama alikuwa ameuliwa na bwanake, alafu amesimamishwa kwa mlango. So venye anakuja anakupea hiyo story, unakuwa na uoga, una feel like he can do anything.
Oh, lakini Mungu aliwalinda.
So nikafika mahali Hakuruhusu, alinilinda. Ikafika mahali I had a cousin mwenye mapenzi tu bado ilimsukuma prison. Aliua boyfriend yake, ilikuwa hata kwa runinga. She was Miss Lang'ata. She's my cousin. So wakati ilifika hapo nikaangalia cousin yangu akiwa pale akihukumiwa, nikalia, nikaambia Mungu hapana.
Because of a man.
Enough is enough.
Uko wasted.
Next ni mimi. Tutaambiwa kwa familia yetu wote wawili, ah, no, no, no. Katoka.
Ukasema wacha nitoke tu.
Kajiambia sasa mahali imefika, natoka. Nilikuwa natoka, kuna hii tabia wasichana tunafanya. Ukitoka unatoka na kila kitu. Unahama, umeacha mwanaume miezi 2 unarudi nazo zote. Ukitoka, nimetoka kama mara nne,
Lakini bado iko work.
Haikuwork. So hii ya mwisho nilitoka nikajiambia this time round natoka mimi na mtoto wangu peke yake. Na venye nilitoka, nilitoka nikaacha kila kitu.
Ukaacha kila kitu. Ah, umepitia.
Kupitia nimepitia.
Lakini Mungu amekulinda.
There was a time hata singeongea hivi. Ningeongea hivi nikumbuke, ningelia tu. Lie tu, lakini inafika mahali una heal, unaambia Mungu ni wewe nakutegemea.
Yeah, true.
Juu ukifikiria maisha ya nyumbani, umepitia mengi. Kusoma hujasomeshwa na wazazi on high school. Nilikuwa nafukuzwa kila siku, kila wiki.
And anyway, the anger that somebody have inaweza fanya ufanye vitu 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 ambazo utakuja, of course hata kama uta regret ama unini, lakini mtu atakuwa umemmaliza, ameshapotea.
Inaweza fanya ufanye vitu vingi
Hata weka utafungwa. Like sometimes there are things that, especially family life, like the way unaongea ni una feel mahali umetoka, umepitia shida moja mbili na bado kuna shida ingine, yani mtu anakukwaza sana kwa roho una feel
Mostly za familia, mostly za familia, kwa sababu mimi kenye nitaomba wazazi or the upcoming parents, usitenge watoto, kwa sababu wakati unawatenga kuna ile uchungu ana grow nayo, na hata wakati anakuja kuwa mtu mzima kitambo aje ajikubali, anakuwa amefanya mambo mengi sana ya kipuzi, kwa sababu akili bado haijakomaa na akili haijapata mtu wa kumshauri. Ni wachache sana wanaangukia mikono mizuri ya kuwashauri. Cause kama mimi venye niliingia Nairobi, wale wazazi wenye nilipatana nao Nairobi, siwezi sema my aunt was bad cause alinipokea vizuri na alinilea vizuri. Hata hakuwa anajua wakati tunachomoka, tukirudi tunamdanganya tumetoka salon kufanya finishing ya twist, so hakuwa anajua tumetoa wapi pesa. Lakini kuna one of my uncle aliniona, ni mhubiri pia, aliniona nikiingia club, alikuwa anajua naenda club. Instead ya kunichukua na kunishauri, kuniambia, "Mwanangu, unapotea," alienda kuniseti nyumbani. Kaniambia, "Najua ndo unakuanga na shida mingi na wazazi, let's go and solve the issue." Up to date mimi na yeye hatuongeleshani. Natafuta siku yenye Mungu atanipea neema, tutaenda tuongee, kwa sababu alienda kunistaki, badala aniite anishauri, ananirudisha pale pale ambapo kwa moto. So wazazi, shaurini watoto wenu na mwalee kwa upamoja, msiwatawanye. The more mnawatawanya hapa nje, siku yenye wanakuja wanakutana na real life, wanafikiria kwamba wanawapunish nyinyi, lakini Wanajipunish.
Wanajipunish.
Yeah.
Wow. Reminds me of a story of a guy tulienda naye shule when tulifanya class 8 naye pamoja, but yeye hakuenda form 1. So we other guys, we proceeded to form 1. So yeye venye hakuenda form 1, akaenda mechanic hapo town, akafanya wiring, akaanza kufanya kazi, anapata pesa. Sasa yeye anaanza ku earn money, sisi bado tuko shule, unaona? So hata akaoa, akakuwa na baby girl, bado sisi tuko shule, unaona? So but would this happen when this guy was very, very young? Yeye na ule msichana walikuwa bado wadogo. Msichana, I think alikuwa ametoka primary, huyu jamaa amemaliza tu primary, msichana kwa sijui class ngapi. So yule msichana ile time alikuja akajua town, like literally sasa akajua, eh, kumbe town inafanana hivi, kumbe kuna kuanga na wavulana wanakuwa na Mercedes Benz. Unajua amezoea wake huyu vile yako, eh. Kumbe kuna kuanga na watu wako hivi, kumbe mtu anaweza kula kwa hoteli, something like that. Akajua life, akaachana na huyu jamaa, unaona, kumwacha yeye akaanza maisha yake tu, unaget? So this guy was really hurting, aku heal, akaingia into alcoholism. He was ali waste life yake yote, is still wasted up to now because of a lady, unaelewa? Ule lady mwenye alienda na akona maisha yake, unaget? So sometimes somebody can do something ikuhurt mpaka ujidestroy, but at the end of the day hata ule mwenye you're destroying yourself because of somebody na hata yeye akufikiri. You get what I'm saying? So that's one of the reason why somebody should focus, put your head up, angalia future, sukuma maisha.
Unajua ukisema kufocus, kuna hao wanafunzi wenye wanatoka shule sasa hivi, mwenye ni kama mimi miaka iliyopita, anaingia town, anakutana na mwanaume, anaambiwa nakupenda, na feel like everything is Dunia imeingia.
Ana feel butterflies.
So nilikuwa nasema kushauriwa, kama mzazi akimshauri mtoto wake right akiwa shule, atakuja ajue, hata akitoka atakuwa anajua kuambiwa nakupenda sio ndio nakupenda original. Kusema nataka kukula na kukula ni vitu ngapi? Mbili tofauti.
Tofauti.
Unaweza kuwa uko njaa, unafikiria chakula, na unaweza kuwa umeshiba lakini unapika chakula. Vitu mbili tofauti. So msichana anatoka shule anaambiwa nakupenda, lakini hakuna mapenzi kwa hapo. Actually the right words ni nakutaka, kwa sababu kenye huyu mwanaume
Akwambii nakupenda, hiyo amaanishi hivyo.
Hapa hapa Anamaanisha, lakini kwa akili, Kuna kitu anataka.
Akisema nakupenda anamaanisha anakutaka. Kuna kitu anataka.
So kitambo msichana mdogo wa miaka 20, 19 hadi ishirini na mbili ajue ni ukweli huyu mtu anamwambia nini, heartbreak naye atakula.
Kujua mambo inaenda vipi.
Na hiyo heartbreak itafanya mambo mawili, either umature ama ukuwe destroyed. Cause kuna ule sasa akishakuwa hurted. Kuna rafiki yangu mwingine alikuwa ni mwanafunzi, Alikuwa ananificha siri sana. Nilikuwa namuuliza, nilitamani nimsaidie lakini alikuwa ananificha. So akawa amepata.
Mwanafunzi mahali ulikuwa unafunza?
Hapana. Ni rafiki yangu tu kikanisa.
Oh, okay.
So mimi napenda kuongea na kila mtu. So akawa huyu ni mwanafunzi lakini anapenda kuniongelesha. So nikawa namuuliza lakini ananificha. Kumbe akawa tunaita siku hizi kukatiwa. Amekatiwa na mwanaume ambaye ni mume wa mtu. Na yeye ni Hajui, hapana, nje.
Pale kwa church? Oh, nje.
Lakini hajui huyu ni mume wa mtu kwa sababu hana ile simu ya kucommunicate throughout. So kupatana ni mchana peke yake. Lakini ile siku alikuja kujua ameshamaliza form 4, alikuja kujua huyu ni mume wa mtu. Ilimuuma, sahii ako amedestroy maisha yake kabisa. Yani mpaka akaingia kwa ulevi hivyo.
Yeah. So what I know is that kile unasema ni ukweli. Parents, we're supposed to guide our kids.
Our kids.
Supposed to. We had Lydia Maina yesterday kwa show. Nilikuwa namwambia I witnessed my wife delivering all our kids. Nilikuwa ni kwa ward nikiwitness. So it makes me also value this lady a lot for kitu amepass through, na najua a lady si mtu wa kuchezea. So it makes me value. So kile unasema ni ukweli ya kwamba we parents supposed to take care of our kids, kuwafunza mambo ya Biblia, kuwafunza mambo ya maisha, kuambia ukipita hapa utaanguka kwa shimo, Ukipita hapa utafanya hivi.
Utaanguka.
So we supposed to teach them.
Asikuwe kama wazazi wetu wa kitambo walikuwa wanatuambia usiwahi lala na mwanaume, haujui kulala design gani.
Pengine ni kulala tu.
Mimi sasa nilikuwa najua Kulala na mwanaume, hakutuambia ni ukilaliwa utalaliwa design gani, lakini alituambia usilale na mwanaume.
Lakini wakisema kulalia.
Mimi nilipoingia
So unasema tusilale naye, lakini kulaliwa kukataza hata.
Mwenye alinikaribisha niliambiwa nisilale na mwanaume, lala huko nilale huko. Lakini baada ya muda nilijipata mambo ni mengine. So
Ala ukasema lakini hata nikilala hapo silali na yeye, nalaliwa.
bora So Mzazi anafaa ashauri mtoto wake.
No, I'm just making fun, yeah.
Na si wasichana peke yake, pia vijana. Kuna hii tabia tunapatana na watoto wa mama. Mama's boy.
Mama's boy.
Hey. We, Mama's boys.
Wasumbufu.
Wazazi wa kina mama, achieni vijana, hamtakaa nao kwa ndoa. Hamtakaa nao kwa ndoa.
Wafungue.
Wafungueni, waongelesheni, wafundisheni kuwa wanaume. Unapata mtu ako hapo ni mama's boy. Mmekosana kidogo hata na mjaoana.
Mamake.
Mko kwa uchumba.
Pigia mamake. Anakustaki.
Mwanamke sijui nini. Na anakuita hivyo Mamake Kumwambia wewe wachana na huyo, tutatafuta mwingine.
Mamake anakuja. Guns blazing.
Mtaachana mpaka utazeekea kwa mama.
Yeah. Wewe umepitia mengi man. So, you're planning to release music very soon maybe?
Saizi kuna zenye nimekuwa nikijaribu kutengeneza. I'm planning to go back to the studio and do something. Sijakata tamaa. Nikwambia mimi ni mwanamke mmoja very strong. Most of my friends, they call me a strong woman.
Wow, amazing.
And that's what I am. And I'm proud of who I am.
Amazing.
Kwa sababu hata nipitie mangapi, ningekuwa ku lose hope.
Ungekuwa umelose.
I've tried 5 times to kill myself na sikuwahi kufa.
What?
Kutoka nimezaliwa 5 times.
What?
Na sikuwahi kufa.
Mungu amekulinda.
Mungu alinilinda.
Hautakufa.
Na kama nilijaribu hiyo zote zikakataa. Ah, mi sifi. Kesho kutwa sifi saizi. Okay. Mara ya kwanza nilijaribu nikiwa mtoto. Ile uchungu ya maisha nini nini, nikajaribu nikiwa mtoto, nikachukua dawa ya nyanya nikakunywa. Nikapelekwa hospitali nikarudi, alafu nikiwa hapo hapo kwa kitanda ya hospitali nikapewa kichapo cha mbwa mwizi.
Msikitini.
Hata si msikitini, ameiba mafuta ya mwisho ya mama. Kachapo hii ikaisha. Nikiwa tena tu hivyo hivyo shuleni, I tried again. Hiyo siku kunywa, nilichapwa, nilichelewa shule. Tulikuwa tunafunga shule alafu nikachelewa. So my parents wakafikiria maybe nimepata some boyfriends. That's why nimechelewa shule. Wakanichapa to an extent ya kuvunja mkono. So venye nilikimbia nyumbani, nilienda nikalala porini. Sijui kama mnajua porini ni Yeah, venye nililala porini, nilikuwa nimeenda nikanunua red, inaitwa Red Cat.
Porini Swahili, Kiswahili.
Yeah, Red Cat, dawa ya panya. Nikalala naye nikajiambia juu nimechapwa, nilikuwa jioni, ilikuwa around 6:30 hapo. Nikajiambia ndio nisisikie uchungu, nasikianga wakisema mtu akikunywa dawa anasikia uchungu. Hii dawa nitaweka hapa. Usiku ikiwa tu usiku vizuri nikunywe. Na unajua hii pori tunaongelea inakuanga na sifa ya pythons. Kwetu kuna msitu asili.
Huwa hii ya Tanzania, msitu mzito. Huko ndo nililala. Lakini nikikwambia asubuhi niliamka, hata sijui nililala usingizi, Mungu alinifanya nikalala usingizi, panya wakakuja wakabeba dawa yao wakaenda nayo. Sikupata dawa asubuhi.
Sema Python ilichukua
Sijui Python ilikuja ikaona dawa ndo kubwa kunishinda. Ikaenda nayo. Sijui ilienda wapi, but sikusikia anything usiku.
That was the second time.
Hakuna kitu iliniharm. That was the second time.
The third time?
Then the third time I tried when I was in Nairobi. I was so frustrated. Na feel guilty kwendanga club. Na feel guilty mimi ni mtoto wa pastor. Na feel guilty nimekuwa nikiomba that much nikiwa high school. Alafu right now naishi maisha ya yenye.
You're ending up like this now.
Yes.
Yeah.
So I tried kuruka kwa gari. But mwenye gari, ilikuwa gari mzuri tu nyeusi, nakumbuka ilikuwa nyeusi kubwa mzuri tu. Mwenye gari alikuwa ameniona. So venye niliruka hakunigonga, akaniumiza, akashuka. Akasirika, nikamwambia wewe ni mtu ni mjinga sana.
Ukamwambia?
Mimi nataka uniue alafu unasimama. Instead anisaidie, aliniwekelea kofi moja mzito. So
Kofi kama ile tuliona jana kwa
aliniwekelea kofi of the ancestors.
Director, unatafuta hiyo kofi uweke. Eh?
Aliniwekelea tu kofi mzito.
Eh.
Unataka kujua na gari yako, gari yangu. Mimi ndio nimekuua. Nikamwambia hapana, si wewe. Hata ukiniua hautaipata dhambi.
Ni wewe mwenyewe uliamua.
Akaanza kwa nini? Nikamwambia nimejaribu kukuja town nikuwe chokoraa. But kenye nimeambiwa pale few minutes ago, I can't manage to do that. Cause nilikuwa nimekuja na kablangeti nikuwe chokora. Nitoke kwa auntie yangu nikuje town nikuwe chokora. But sasa kufika dem mmoja akakuja akaniita akaniambia, "Nyaje? Wewe ni mgeni." Nikamwambia mimi ni mgeni. Akaniambia uko sure utaweza hii maisha? Nikamwambia najaribu, si hata wewe umeweza.
Chokosh.
So I'm trying to be kind to this chokosh. Ndio ani welcome. Akaniambia uko sure? Nikamwambia yeye niko sure. Akaniambia jaribu hii kitu. Kuna something ya yellow ilikuwa ndani ya kachupa. Kufanya hivi nilisikia kama kwanza akili imedungwa dungwa. Nilivuta something very conk. Nikamwambia hiyo sitaweza, mimi nitakaa tu na nyinyi lakini akaniambia huwezi bila hii. Akaniambia ujue lazima watamark register. Nikamwambia watamark register aje? Akaniambia all the male chokosh lazima wapite na mimi. As in walale na mimi.
Hiyo ni initiation.
Wanikaribishe.
Hiyo ni kusukua sign hata wasanii wanasainiwanga kwa Illuminati.
Niliposikia hivyo, the thing that nakimbia huko nje bado nakuta ndani ya street tena. Ah, nikajiambia kufa driver, kufa conductor, kufa gari, kufa kila kitu. Najitupa kwa gari. So nilipomwelezea hivyo akaniambia nataka urudi nyumbani saa hii saa hii. Unaishi wapi? Nikamwambia naishi Huruma John Saga. Akaniambia nakupa hii 500. Go back home. You have a life to live. Sitawahi sahau. Huyo mtu aliniambia you have a life to live. So niliamka nikachukua 500 lakini kofi nimepewa. So nikaenda nikachukua gari 43 nikarudi nyumbani. Nilipofika nyumbani nikapata nyumba ilifungwa, auntie wako nyumbani, so nililala kwa balcony. Asubuhi nilipoamka nikaenda nikakunywa chai, nilipewa 500, niko na pesa, roho imetulia. Kutoka hapo nikaanza kutafuta maisha tena.
What?
But kama ni maisha, maisha nayo ni maisha. I'm a strong woman.
You are a strong woman indeed.
I'm a strong woman. I call myself strong woman.
Wow. You have a story, man. You have a story.
So that is it.
Umepitia mengi.
Pitia mengi. Na bado nitapitia mengi.
Lakini Mungu yuko na wewe.
Mwenye amemaliza kupitia mengi na bado anapitia mengi ni mwenye amelala kaburini. Lakini bado anapitia mengi, mtu ako naye bumper to bumper.
Yeah.
Yeah.
So umeongelea mambo ya kujitoa uhai. Recently tumekuwa na some issues kwa social media. Some issues kwa social media ambayo it's alleged that huyu nani, it's alleged that director is an actor anaitwa Charles Auda ambaye alikuwa na direct, amekuwa kwa nini episodes mingi za So alikuwa amepropose to a lady called Shiru Muriuki.
Hata nimekuwa nikimsikia.
She's working with the NTV.
Na they were planning even to have a podcast. They were advertising to have a podcast. Walikuwa wameplan for some time to put things together, and the same day this guy alikuwa I think he was directing one of the series, na alikuwa hata na these actors ambao wanajulikana, na hakurudi nyumbani. I don't know, but wanasema allegedly that ni kama alijitoa uhai, so bado haijathibitishwa, but alifariki. Sasa unaona sometimes you can try na ukose kukuwa na mtu wa kukusaidia, ikuwe ni one way. I have a friend tulisoma naye primary school, alijaribu ya kwanza akapelekwa hospitali akapona, but he did it the second time and he died. Alikuwa ICU but he couldn't make it.
Watu wanajaribu kujitoa uhai, wanajaribu.
And he had many things. Alikuwa na club, iko na guest house. Sasa unashangaa.
Unajua mtu kujiua, kukuwa na kila kitu kwa maisha bila amani ya roho, amani moyoni. Amani tu ndio kitu ya the most expensive thing.
Expensive in life.
Amani.
Amani.
Kwa sababu unaweza kuwa na mali mingi lakini rohoni hauna amani.
Now you're having a son. Uko na amani.
I have a son.
He gives you a reason to live.
He gives me a reason to live. The last time niliattempt kujiua ni wakati akiwa kwa tumbo. Okay, that one I don't know if it's attempting because it was silly of me kwenda kulala mahali gari ya moshi inapita kungoja.
We, huyu dada amepitia.
I was afraid to hang myself.
Five times.
I was afraid to hang myself.
So kwa railway.
I was so exhausted with everything. Nimejaribu kila kitu.
Ukalala kwa rail ni kama Unafanya bum shoot.
So naenda nalala reli. Yes.
Ni kama kuna mtu wa kamera anataka kupiga picha pale.
Nangoja, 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 haikuji. Alafu naye Mungu nani? Mungu fundi. Wakati nimelala kwa hiyo reli haikuji. Alafu nimetoka na ujue niko na ujauzito, so siwezi kukimbia. Nimefika mbali, nimetoka, nimeenda, Unaisikia ti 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 ti, unapita, unaangalia, unashindwa, hii kitu nimeingoja tangu haijafika.
Ikakuja.
Tangu haijafika. Why now?
Ah, God. Umepitia man, umepitia.
Why now? So mtu anaweza kuwa na kila kitu lakini hauna amani ya kwa moyo wako, hauna amani.
Kwa moyo wako wote.
Ya, kwa sababu the last time ndio nijaribu ya mwisho nijiambie, now from today I will not try again. Wakati nikitaka kujitupa mtoni kwa hiyo reli, mahali nilikuwa naishi kulikuwa na maji damu. Mahali nilienda kutaka kujiua nikapata mwanaume fulani pia ako very heartbroken, amekuja kujitupa.
Mkaanza kupiga story.
Tukaanza kupiga story. Tukupiga story, nampea story yangu, ananipea story yake. Tumekuja wote wawili one mission. So mission haikukuwa successful. Tumetoka wote hapo tumetiana moyo.
We thank God.
I thank God Mungu alitu I can say I was a godsend, he was a godsend. But watu wanapitia mambo mengi.
Mengi.
Na kutoka hapo nikajiambia kutoka leo Mungu amenipa maisha, siwezi jinyang'anya.
Siwezi nyang'anya.
I will never try.
Yeye mwenyewe achukue akitaka.
Sikufi.
Kabisa man.
Not now, mpaka nizeeke.
Amazing time with you. Amazing artist. Nashukuru sana. You on social media?
Yeah, I'm in social media. Nianze na Facebook ya kitambo.
Any?
Facebook najiita ZQD Kathy.
ZQ D D Alafu Kathy.
ZQD Kathy. ZQD Kathy. Facebook ukienda ukinitafuta hivyo utanipata. Alafu tuingie sasa ya watu wengi, Twitter.
Twitter.
Not Twitter, IG, Instagram.
IG.
Catherine Nairesiae. Huko nilijiita jina zangu za complete.
Catherine Nairesiae. Instagram.
Twitter niliingia nikatoka.
X.
Hiyo ni X. Alafu kuna sasa ya wengi, TikTok.
TikTok ndio huko sana.
TikTok niko sana. Najiita Queen Kathy.
Queen Kathy.
Yes, I'm a queen. Yes.
Yes, you are. Umetoka mbali, you've been through a lot.
Nimetoka mbali. Yes. So I'm Queen Kathy. Alafu tuingie YouTube mahali nimeweka nyimbo zangu za usanii na kila kitu ni YouTube. Ukinitafuta Sian Kathy, ZQD Kathy, utanipata.
Amazing man. She has amazing songs kwa YouTube. Go and check her out kwa YouTube. Ako na very amazing songs. Anaimba songs nzuri sana. Very soon she's going to release a new song.
Sure.
Very very soon.